Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya mchezo safi sana ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuvikutanisha vilabu ambavyo vinafanya poa katika ligi kuu Tanzania bara. Hapa tukienda kuongelea mchezo ambao umeweza kuikutanisha timu ya soka ya Simba dhidi ya Azam Football Club, ikiwa ni mchezo wa mzunguko wa 33, ikiwa imebakia mzunguko mmoja kumalizika kwa Vodacom Premier League. Ifahamike timu hizo zimeweza kutoshana nguvu ya sare ya bao 1-1 baada ya kikosi cha Azam kutoa sare siku ya leo kwa mara nyingine tena baada ya mzunguko wa kwanza kutoa sare, na mzunguko huu wa pili tunaona wameweza kutoa sare ya bao 1-1, ambapo bao la Azam liliweza kupatikana dakika ya 43 ya kipindi cha kwanza kupitia kwa mchezaji Idi Suleimani Nado, linakuwa ni bao lake la 10 katika Vodacom Premier League, na siku ya leo ameweza kuifunga Simba Sports Club kwa mara nyingine tena. Idi Suleimani Nado anacheka na nyavu dhidi ya Simba Sports Club. Ikumbukwe katika mchezo wa kwanza waliweza kutoa sare ya bao 2-2. Idi Suleiman Nado ni miongoni mwa wachezaji wa Azam ambao waliweza kupachika bao katika mchezo wa kwanza, na siku ya leo tena ameweza kuisaidia timu yake kupata bao la kwanza. Lakini kwa upande mwingine, kwa upande wa Simba bao lao limepatikana kupitia kwa MK14 the Buffalo Striker, mchezaji wa Kinyarwanda, ambapo aliweza kuisawazishia Simba bao dakika ya 84. Kwa utulivu aliokuwa nao Meddie Kagere, basi siku ya leo umemfanya kufikisha bao la 32 katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa baada ya mchezo kumalizika, tunaona Simba wameweza kukusanya alama moja mbele ya Azam Football Club, na kwa upande mwingine Simba ifahamike wamebakiza mchezo mmoja kabla ya kwenda kucheza mchezo ule wa fainali tarehe 25 kule Kigoma dhidi ya Yanga Sports Club. Matokeo haya kupitia kwa msemaji wa klabu ya soka Simba Haji Sunday Manara ameweza kuzungumzia matokeo ya Simba dhidi ya Yanga. Kwa upande kuna baadhi ya mashabiki waliweza kuchoshwa na kikosi ambacho kiliweza kuanza, kwa sababu ukiangalia hii mechi kwa Simba ilikuwa na umuhimu sana. Ukiangalia wachezaji inabidi waendelee kucheza na kujiandaa kuelekea katika mchezo ule wa Yanga, kwa sababu mashabiki wanataka kupata ushindi katika mechi ile ya Yanga. Lakini kwa upande wa Manara, baada ya mchezo kumalizika, tunaona ameweza kuposti matokeo ya Yanga, kisha kwa chini akaandika caption moja ya kibabe. Haji Sunday Manara ameweza kuandika hivi: alhamdulillah. Hapa ameweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Simba Sports Club imeweza kukipata mbele ya Azam wakiwa ugenini. Akaandika hivi: sio mechi rahisi tukicheza na Azam Football Club, akimaanisha kwamba Simba pale wanapokutana na Azam basi mechi si rahisi, inakuwa ngumu kama hivyo. Matokeo ndio hivyo yamekuwa magumu kwa Simba kutoa sare ya bao 1-1. Vile vile akaandika hivi: tusubirie kombe Jumapili inshallah. Yani maneno kutoka kwa Haji Sunday Manara, ambapo siku ya Jumapili Simba watacheza jijini Dar es Salaam dhidi ya Namungo na watakabidhiwa kombe lao. Kwa mujibu wa TFF wamesema Simba watawapa kombe, na Simba Jumapili anacheza dhidi ya Namungo na ataweza kukabidhiwa kombe lake. Ifahamike Simba ameweza kutoa ubingwa wa Vodacom Premier League kwa mara ya 4 mfululizo, na tunaona kwa upande mwingine wachezaji wa Simba kwa sasa wanasheni sana, wanafurahia sana maisha ya Simba Sports Club kwa kutoa ubingwa huo mara 4 mfululizo. Ndio maana Haji Sunday Manara ameweza kusema kwamba wanalisubiria kombe lao Jumapili inshallah. Baada ya hapo watajiandaa na mchezo mwingine Jumamosi inayofuatia kule Kigoma dhidi ya mahasimu wao Yanga Sports Club. Ni mtanange ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania. Ukiangalia utapigika siku ya Jumapili tarehe 25 katika uwanja wa Lake Tanganyika. Na siku ya leo Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo wameweza kuyapata mbele ya timu ngumu kama Azam Football Club. Dondosha maoni yako matokeo ya Simba dhidi ya Azam kutoa sare ya bao 1-1, unaozungumzia vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.